Mambo.
Poa, upo?
Safi mzima.
Mbona umeadimika namna hii?
Mna si unajua sasa hivi nipo tu nyumbani najisikia uvivu kutembea tembea.
Maana sio kawaida yako, siku tatu nzima nisikuone kweli.
Sasa hapa nilikuwa nataka nyanya chungu za 300 na bamia za 200. Lakini hela nimesahau nyumbani.
Nafika hapa ndo nakumbuka maana nimesahau hela.
Safari ilikuwa hapa kweli.
Hapa. Nimetoka kabisa nyumbani, ngoja niende kule, lakini ndo nimesahau hela.
Haya, haina shida. Wewe si ndo bosi wangu bwana. Za shilingi ngapi?
Mia chungu za 300 na bamia za 200.
300, bamia za 200.
Bamia za 200.
Kingine?
Nilikuwa nataka hiki tu. Hamna kitu kingine.
Mbona kama umepoza kidogo?
Hamna, uvivu uvivu tu.
Uvivu tu. Hamna kingine. Haya bwana, karibu.
Haya, asante.
Bwana Kimbizi, mtaalamu wa kuwapendezesha watu wa jikoni.
Niambie ndugu yangu.
Kaka, mambo shwari kwema?
Shwari, mambo nenda? Kwema.
Kirika,
Bwana fresh kabisa, mambo yanakuwa.
umeamkaje ndugu yangu? Naona ndugu yangu mambo mazuri. Vyuma kweli kweli.
Ndio hivyo bado tunapambana, si unajua maisha yetu hayo ngonga mwana nini?
Sawa sawa.
Hapa kucha kuna kucha. Bambo asubuhi asubuhi kwa vipi?
Ndugu yangu, yaani nikasema siwezi kwenda kazini, lazima nipite. Nyumbani kwetu pale kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani?
Ni tatizo ndio kwa upande mmoja ama mwingine, lakini litakuwa linatuhusu kwa sababu linamfanyia mwanamume mwenzake. Ni kitu mimi nikikiona kinaniuma sana.
Linakuhusu wewe?
Unamfahamu kila mtu.
Kilama. Yule mshikaji mweusi hivi mrefu.
Anakaa tunakaa naye pale ana mke.
Si ndio kamia miezi ya karibuni tu hapa? Ehe.
Yule bwana ana mtihani mkubwa. Na mtihani huo anasababisha ni mke wake. Yaani kama unavyojua nyendo za Kilama kwenda kazini kwa kila siku anaingia jioni kazini, anatoka asubuhi. Na asubuhi yenyewe inategemea, pengine unaweza kukuta saa 2, saa 3. Unaelewa? Lakini kila anapoingia kazini jioni, lazima mke wake aingize mwanamume mwingine.
Na vipi huyu jamaa anaingia pale? Wewe unamfahamu?
Yule jamaa kwa kumwangalia angalia yule, kwa huko ni mgeni. Mgeni mgeni.
Sikia. Huyu jamaa wewe umfahamu, si ndio? Na yule bwana nakumbuka pale hana miezi mingi, si ndio? Basi hiyo issue achana nayo. Si unanielewa?
Nimekuelewa Kimbizi. Nimekuelewa. Sasa sio kalifanyia jambo afu likaja likakuibukia baadaye ukatafuta njia ya kwenda kujificha.
Sikia, hapa nikwambie kitu. Nakwambia achane nalo kwa sababu yule mpangaji mwenzio pale ambaye mmesema hapa sasa hivi, yule bwana pale ni mgeni. Yaani wewe na yeye, wewe ni mwenyeji kuliko yeye. Sawa? Na wewe anayekuja hapo wewe humjui. Sasa kama pale wamehamia, huko alipotoka ujue ametoka kwa lipi. Na usitaki kuniambia eti yule mwanamume kampatia hapa, itakuwa unajua na kuanzia huko. Sio, unanielewa?
Sasa nimekuelewa.
Ndio maana nakwambia hili swala wewe achana nalo. Tena halikuhusu. Ukiliingilia litakalokukuta utajua wewe ndio.
Nimekuelewa sababu. Ndio maana napenda sana kuja hapa. Najua ninachokipata kinakuwa cha faida.
Huyu jamaa huyu nimemshauri tu, lakini kwa kujifanya mwema anaweza kukuta analiingilia hili jambo. Shamshauri akiliingilia juu yake sipo.